Ibada ya kwanza ya mwaka.
We welcome you into our first service of the year.
Tumeona Mungu akifanya maajabu na miujiza katika huduma zetu.
We have seen God doing marvelous in our midst and in our services.
Wengi walikuwa na kazi, sasa wamepata kazi na wameona mkono wa Mungu.
Many had no jobs, they have gotten jobs, and they are thanking God.
Naamini ya kwamba kupitia mahubiri haya Mungu anaweza kukupatia ushindi mahali ulipo.
We are trusting God that through this preaching, God will give you and what you desire.
Kama utaamini Mungu leo kwa nguvu zako, amini Mungu vizuri, hakika hautatoka hapa vile umeingia.
If you trust God, you are not going to walk out the same way you come in.
Usiku shetani alikuwa na hasira na mimi,
Last night, the devil had so much anger with the pastor.
na nikajua ibada hii itakuwa ni ibada ya baraka kwako, lazima utabarikiwa.
And he knew this service, you will walk out blessed.
Maana alikuja na nguvu nyingi akiwa yani amejaza akitaka kunirarua,
He came out with so much furiousness, wanting to destroy the pastor.
lakini nilikuwa nimelemewa na usingizi, nikamwangalia tu, maana ilikuwa bado saa yangu ya kuomba haijafika saa 9.
He was so much filled with sleep because the time of his prayer with God was not yet there.
Wakati niliamka nikajua kwamba leo kuna kitu kizuri kitatendeka. Hata ukiona vile tumeabudu kuna baraka.
When he woke up, he knew that today something beautiful and something good is going to be delivered in our lives.
Katika maombi ya asubuhi na maombi ambayo tumeomba main service, hakika kuna baraka za Mungu leo hii.
Through morning prayers, it's evident that God is going to do marvelous in our lives.
Ibada ambayo ni dedication ya watoto.
The service that we are going to dedicate children,
Tukianza na maandiko pale Job chapter 5 verses 1.
starting with the word, John chapter 5, Job chapter 5, verse 1.
Job, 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 Job. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are one. Job chapter 1 verse 5. Nitasoma kwa Kiswahili pia utasoma na Biblia yako. Job chapter 1 verse 5. Basi ilikuwa hapo siku hizo za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumshukuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo Ayubu alivyofanya siku zote.
Job chapter 1, verse 5. So it was, when the days of the feast had run their course, that Job would send and sanctify them. And he would rise early in the morning and offer burnt offerings according to the number of them all. For Job said, "It may be that my son had sinned and cursed God in their hearts." Thus Job did regularly.
Bible inasema wana ndio urithi wa wazazi. Wana ndio urithi wa wazazi.
Children are inheritance. Children are the inheritance.
Sawa sawa. Yaani watoto wa Ayubu walikuwa na watoto wengi.
Job had many children.
Na Ayubu alisema ya kwamba labda hawa watoto wamemfanyia dhambi.
Job said, probably these children have cursed God.
Hapo alichukua sadaka na kwenda katika madhabahuni.
He took offering and took it to the altar.
Maana alisema hawa wanangu labda wamemshukuru Mungu ama wamefanya dhambi.
He said probably children had offended God.
Maana alijua ni watoto tu kule waliko katika bashi, huenda walimshukuru Mungu.
Because he knew probably the children had offended God.
Na ukielewa kizazi cha sasa ni kizazi ambacho hakieleweki.
If you understand children of nowadays, they might not be understandable.
Sasa Ayubu alisema kama mzazi nitaenda kwenye madhabahu na kudedicate watoto wangu.
Job said he will go to the altar and dedicate his children.
Labda watoto wamemfanyia Mungu dhambi, wala wamemshukuru Mungu. Hivyo ndivyo Ayubu alivyokuwa anafanya siku zake zote za maisha.
Job did all that for the sake of the children. Probably they had offended God.
Na tukiwa katika msimu watoto wa kurudi shule,
At our times of children going back to school,
tukienda kuwadedicate katika madhabahu haya,
as we are going to dedicate them in the altar,
hakutakuwa na ajali wala mateso kule shuleni.
there will be no accident nor incident.
Hakutakuwa na roho yeyote ambaye itaumiza watoto wetu.
There will be no evil spirit against our children.
Watakuwa na baraka kwa jina la Yesu Kristo.
They will have blessings in the name of Jesus.
Na popote watakuwa kule shuleni, malaika wa Mungu atawalinda.
And wherever they will be during the school time, angels will help them and cover them.
Wataenda vizuri na warudi salama.
They will go well and come back safe.
Mungu atawapatia akili ya kuelewa kile ambacho wanafundishwa.
God will give them brains to understand what the pastor is teaching.
Maana hawa watoto ndio urithi wetu wa kesho.
Because the children are our inheritance of tomorrow.
Tukiingia katika habari zetu za kuzaliwa,
If we get to our knowledge of being birth,
leo wazazi wetu wanaenjoy maisha kwa sababu ya sisi.
our parents are enjoying fruits of our work.
Na kama wangetunyima masomo ama maisha mazuri ama kutupatia discipline, hatungekuwa leo vile tulivyo.
If they would have gone against or not given us the fruits of the word,
Kama haungefundishwa vizuri leo hii, haungekuwa umeketi mahali umeketi.
probably if you would have been misled, you would not be seated where you are today.
Lakini kwa sababu ulifundishwa na wazazi wako na ukakuzwa vizuri, ndio maana leo hii uko hapa.
Because you were raised right, it's because you're here today.
Sasa leo hii tunaweka misingi yetu ya uzeeni,
Today we are putting foundation of our old age.
ili tukizeeka pia vile wazazi wetu wanaishi, tuishi hivyo.
How our parents are living, we will live like that because of the foundation today.
Maana leo hii wazazi watafurahia tukiwa na kazi tukiendelea vizuri, maana walitufundisha njia nzuri.
Parents will enjoy the fruits of our work because they taught us well.
Na kwa sababu mzazi alikufundisha njia nzuri ya kikanisa,
Because parents raised on our ways of the Lord,
leo hii ukapata baba wa kiroho ambaye naye atakuchukulia kutoka hapo na kuendelea.
that's why today you have a spiritual father who took over from where he left.
Na naomba baraka hizi zikienda kwa watoto wetu pia ziende kunetu pia.
It is our prayer that today these blessings also follow us.
Watoto wetu wakibarikiwa pia wazazi wetu waone baraka kwetu.
Even when the children are being blessed, we will also earn blessings.
Abrahamu akaambiwa kwamba na uzao wako nitaubariki.
Abraham was told that his offerings will be blessed.
Na popote ambapo alienda basi aliweza kutafuta shamba kwa wale watoto wake.
Wherever he went, he looked for a place for his children.
Na sisi hapa tukiwa hapa tukiomba Mungu ili atupatie baraka na mashamba ili watoto wetu warithi siku ambazo zinakuja.
As we are here also praying for a peace and a place,
Tutaambatana na maandiko ya Mungu vile inaenda,
we will also follow the word of God,
na tutatoka nje ya maandiko
and we will not get astray from the word
ili tukaweze kupokea baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
for the sake of receiving of God's word.
Naomba mtoto wako ang'ae na ang'ae na aende mbali.
It is our prayer that your children will be nourished.
Mungu akanubariki na talenti za kila aina, ainuliwe.
God will bless each and everyone with talents for his glory.
Siku zinakuja akuwe mtoto ambaye anafaa katika maisha.
For your children to be blessed and be seen in future.
Aliye na nyota ya mtoto wako akipigwa na moto wa Roho Mtakatifu,
Whoever has a star for your children to be destroyed by the Holy Ghost fire, you will not receive any bad information this year because of your child.
hautapata ripoti mbaya mwaka huu kwa sababu ya mtoto wako. Utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
You will be blessed in Jesus' name.
Utainuliwa kwa jina la Yesu Kristo.
You will be lifted in Jesus' name.
Upate watu watakaosomesha mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo.
You will get sponsors for your children in Jesus' name.
Baada ya ibada hii, using'ang'ane na school fees kwa jina la Yesu,
After this service, you will not struggle because of school fees in Jesus' name.
kwa sababu utaleta mtoto wako madhabahuni leo hii.
Because you have brought your child in the altar of God.
Masomo itakuwa haina shida yoyote, kwa sababu tutaleta katika hii madhabahu leo,
Education will have no problem. Because of the altar you serve today,
watasoma bila kung'ang'ana,
they will study without struggle.
watapata taaluma nzuri
They will get good grades and they will prosper in Jesus' name.
na wataenda mbali in Jesus name. Yaani utabarikiwa kwa nguvu.
You will be blessed by fire.
Kama uko hapo unang'ang'ananga na school fees, 2026, 2026, watu kutoka mbali watachagua mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo.
If you're here and you struggle with school fees, 2026, 2026, people from different nations, they will choose your child in Jesus' name.
Mtoto wako ataibuka na michezo ingine,
Your child will emerge among many.
yani atakuwa na talent fulani
They will have Be so talented.
Ambao kutatokea watu ambao watampenda.
They will rise people who will favor your child.
Atakuwa na kibali kwa walimu.
That your child will be favored in Jesus' name.
Na ataenda mbali in Jesus' name.
And they will go far in Jesus' name.
Kitabu cha Mwanzo.
Genesis.
Nasikia moto wa Mungu uko hapa. Genesis chapter 17, Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tasoma Genesis, Mwanzo 17. Tuanze mstari wa kwanza hadi wa 9. Inasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mwaminifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifundifundi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako haitaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako itakuwa Ibrahimu. Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi, nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya uwe mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada ya nchi hii unayoikaa ugeni, nchi yote ya Kanaani, kuwa milki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe uishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Genesis 17, verse 1 to 9. When Abraham was 99 years old, the Lord appeared to Abraham and said to him, I am mighty God, walk before me and be blameless, and I will make my covenant between me and you, and you will multiply and I will multiply exceedingly. Then Abraham fell on his face, and God talked with him, saying, As for me, behold, my covenant is with you, and you shall be a father of many nations. No longer shall your name be called Abram, but your name shall be Abraham. For I have made you a father of many nations. I will make you exceedingly fruitful, and I will make nations of you, and the kings shall come from you. And I will establish my covenant between me and you and your descendants after you in their generation, for an everlasting covenant to be God to you and your descendant after you. Also, I give to you and your descendant after you the land in which you are a stranger, all the land of Canaan, and as an everlasting possession, and I will be their God. And God said to Abraham, As for you, you shall keep my covenant, you and your descendant after you throughout their generations.
Ili watoto wa Abrahamu wabarikiwe,
For children of Abraham to be blessed,
Mungu alifundisha Abrahamu kushika sheria zake.
God taught Abraham on how to stick with his rules.
Na ndio siku nyingi wanga nasema sisi tunateseka tukiwa hatuna hatia.
Many times, Pastor teaches that many people suffer when they are blameless.
Kwa sababu wale wazazi walituzaa,
Because of the parents who gave birth to us,
wangefuata sheria za Mungu na njia za Abrahamu, leo hii tungekuwa na baraka ambazo zionekana.
if they would have followed the word of God, today we would be so blessed.
Ndio naona Mungu anafundisha Abrahamu na kumwambia,
That's why God is teaching Abraham and telling him,
ukae nami na ukashike agano langu na kutembea katika njia zangu,
stay with me and follow my path,
ili agano langu likasimame milele,
for my covenant to stay with you forever,
ili uzao wako uweze kubarikiwa,
for your offsprings to be blessed.
ili watoto wa Abrahamu wabarikiwe,
For children of Abraham to be blessed,
mpaka Ibrahimu atembee katika sheria za Mungu,
Abraham needs to walk in the path of the Lord.
ili wale ambao watakaowazaa wabarikiwe,
For the ones to be born on that lineage to be blessed.
ili watoto wa Abrahamu waishi vizuri,
For children of Abraham to stay well,
mpaka Abrahamu atembee na Mungu wa majeshi,
Abraham needs to walk with God.
ili uzao wake pia nao umiliki nchi.
For his offsprings and descendants to inherit.
Na kwa sababu umekuja kwa ibada leo,
And because you're in this service today,
umekalia hiyo kiti kwa sababu ya watoto wako.
you've seated on that seat for your children.
Uko ibada leo kwa sababu ya watoto wako.
You're seated on that seat for your children.
Unatafutia watoto wako maisha mazuri,
You're seeking good life for your children.
si kuokoka peke yake tu.
It's not by being saved alone.
Kuokoka kwetu
Our being saved,
kunatafutia watoto wetu maisha mazuri ya kesho.
it gives our children a good life for tomorrow.
Maana Abrahamu anaambiwa tembea katika njia zangu,
Abraham is told, follow my path.
ili watoto ambao utakao wazaa
For your children that will come from you
warithi nchi na wakuwe na mali.
to inherit the land.
Ndio nikasema katika maandiko
That's why we said on the word, Lamentation 5:7,
Lamentation 5:7, baba zetu walitenda dhambi na hawako,
your fathers sinned and they are not there today.
na sisi tukachukua maovu yao.
And we carried their sins.
Natabiri kwa jina la Yesu Kristo, hakutakuwa na uovu kwako ambao watoto wako watasafa.
He prophesies in the name of the Lord, there will not be bad news that your children will inherit.
Hakutakuwa na laana kwako ambayo itafanya watoto wetu wasafe.
There will not be curse that will make your children suffer.
Tulimpata Yesu Kristo, watoto wetu watakaa vizuri, watoto wetu watasoma vizuri, Hatutazika watoto wetu mapema kwa sababu ya agano la Abrahamu.
We got Jesus Christ. Our children will stay well. They will study well. We will not bury early death because of Abraham's covenant.
Kwa sababu ya agano la Abrahamu,
For the Abraham's covenant, this covenant,
agano hilo litafanya watoto wetu waishi vizuri.
it will make our children live well in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu Kristo. Naomba uzao wako ubarikiwe,
It's our prayer that your generation will be blessed.
uzao wako ubarikiwe, watoto wako wabarikiwe kupitia hii madhabahu.
Your generation will be blessed. Your children will be blessed. Through this altar,
Ikomeshe roho za mauti,
every curse and every spirit of death
ikomeshe roho za magonjwa.
is broken in Jesus' name.
Uzao wa tumbo wako ubarikiwe.
Your children will be blessed.
Hivyo ndivyo Abrahamu aliambiwa, tembea katika njia zangu
That's how Abraham was told. Follow my paths
ili watoto wako wabarikiwe.
for your children to be blessed.
Ni faida kubwa
It's of benefit
watoto wetu kuzaliwa kwenye nyumba za watu wameokoka.
our children to be born in the houses where people are saved.
Ni faida kubwa sana Kitheka
It's of big benefit
kwa watoto wetu kuzaliwa na watu ambao wanamjua Yesu Kristo.
for our children to be born by people who know God.
Yani wanabarikiwa kutoka kizazi, kizazi na kizazi kinabarikiwa.
Generations and generations are blessed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord.
Ngapi tuko pamoja jameni? Wangapi tuko pamoja?
How many are with us today?
Watoto wako watafanyia kazi aibu.
Your children will not work jobs that are shameful.
Watoto wako wataishi maisha ya amani.
Your children will live a life of peace.
Na tumezaliwa pia,
We are born also.
wazazi wetu wataenjoy.
Our parents will enjoy.
Wazazi wetu watakaa na amani.
Our parents will live a peaceful life.
Wataenjoy matunda ya watoto wao.
They will enjoy fruits of their children.
Mungu wa Ibrahimu atafanya kazi katika maisha yetu.
Lord of Abraham, God of Abraham, this year,
Na mwaka huu nakuombea, mwaka huu nakuombea.
prayers are,
Uling'ang'ana 2025.
you struggled in 2025.
Kuna miujiza ambayo itatendeka
There are miracles that will happen
ili iwezeshe watoto wako kusoma kwa kiwango ambao wanataka.
that will make your children study in levels that they want.
Kuna mtu atatumwa katika maisha yako
There are people who will be sent in your life
atayebeba majukumu yako.
that they will carry all the burdens and needs that you have.
Kuna mzungu ataona watoto wako
There are Americans who will see your children
na atafurahia kusupport watoto wako.
and they will be happy to support your children.
Na kuambia kutakuwa na magonjwa.
There will not be sickness.
Pesa zako zitakusibu watoto.
Your money will not for treating children.
Aliye na nyota watoto wako apigwe na radi.
Whoever has the star of your children will be destroyed.
Anayeangalia mtoto wako na jicho mbaya achomeke na moto.
Whoever has a jealous on your children, achomeke.
Anayewaza kinyume na watoto wako asipate amani.
Whoever is thinking of negative of your children, he will not have peace.
Hebu sikia hii. Sikia hii. Sikia hii kwa hapa.
Listen to this.
Matthew chapter Mathayo.
Matthew chapter
Matthew chapter 2
Matthew chapter 2
verses 12.
verse 12.
Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akisema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu.
Then, being divinely warned in the dream that they should not return to Herod, they departed from their own country another way. Now, when they had departed, behold, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream, saying, "Arise, take a young child and his mother, flee to Egypt, and stay there until I bring you word. For Herod will seek the young child to destroy him." When he arose, he took the young child and his mother by night and departed for Egypt.
Jesus, Yesu Kristo.
Jesus
Yesu Kristo alikuja kwa mfano wa mwanadamu
came in a form of a man,
na akazaliwa hapa duniani kama sisi.
and he was born on this world like us.
Herode alikuwa ni mchawi mkubwa.
Herod was a witch.
Na Herode alifikiria kwamba ufalme wa Yesu ni ufalme wa hapa duniani.
Herod thought that heavenly kingdom is like earthly kingdom.
Kama vile ukizaa mtoto mwenye nyota nzuri,
It's like when you give birth to a child that has a bright future,
wachawi na waganga huinuka na kutafuta huyo mtoto.
witches search for that child.
Kama siku ya leo mtoto wako akiwa anachukua namba nzuri shuleni,
Like today, if your child is wise in school,
wachawi na waganga huinuka ili waweze kuangamiza ile nyota.
witches and sorcerers rise to dim the light.
Yesu alizaliwa katika hali ya mwanadamu duniani,
Jesus was born in a manly way,
na vita zikaanza kwa sababu ile nyota ilikuwa ndani yake.
and war and fight started because of that.
Na mamajusi walipopita kwa mfalme,
And the wise men,
walipopita kwa mfalme,
when they came to the Herod,
basi ile nyota ilipotea.
and now the star was lost.
Basi wakaonywa na Mungu tena
Then they were advised by God again not to go back to the king,
wasirudi kwa mfalme, maana Herode anataka kuangamiza mtoto.
because Herod had evil plans with the child.
Ni wangapi ambao wanatafuta watoto wako?
How many people are looking for your child?
Ni wangapi ambao wanakuonea wivu kwa mtoto wa kiume?
How many people are jealous because of your child?
Ni wangapi ambao wanasema mtoto wako hataenda mbali?
How many are saying that your child will not prosper?
Mimi nilikuwa kule nyumbani. Mimi nilikuwa kule nyumbani.
Pastor was at the village
Na nyota yangu ilikang'aa ya masomo.
and his star shined for academics.
Na ilipong'aa mchawi akainuka kinyume na maisha yangu.
And when the star shined, witches arose for his studies.
Na akatafuta njia yote kunimaliza.
And they went ahead to seek all ways to dim the star.
Maana nilishindana na kijana yake.
Because he was ahead of their children.
Na kutoka pale wakanikatizia hapo.
And from that point, they dimmed the star of his academics.
Sasa nakuelezea uelewe habari ya mtoto mwenye nyota.
He was explaining about a child with a bright future,
Mtoto mwenye maono mazuri,
a child with big dreams,
mwanadamu mwenye maono mazuri
human being who has big dreams.
hupigwa vita usiku na mchana.
They are fought day and night.
Lakini tukiwa ni ibada ya kwanza ya mwaka,
For us having first service of the year,
hiyo vita Yesu atakomesha.
Jesus will dim all that fight.
Yesu atakomesha vita zote za wachawi.
Jesus will cut all those fights in Jesus' name.
Vile tuliwafungia ng'ambo ile ingine,
How we cross and left them behind, they will not follow us in Jesus' name.
hawatatufuata kutoka leo. Watatafuta mtoto wako hatamuona.
They will follow and seek your child, but they will not see him.
Watamwangalia kwa kioo hatamuona.
They will use mirrors, but they will not see them.
Nguvu za Mungu zitafanya kazi katika maisha yako.
God's power will work on our lives.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtoto mwenye nyota utafutwa kila siku.
Any child that has a bright future is seeked every day.
Mtoto Mtoto akiwa na nyota, ye utafutwa kila siku. Mtoto ambaye mwenye maono, yaani utafutangwa na wachawi na waganga kila saa. Lakini leo hii kupitia hii madhabahu
But today, because of this altar,
utatoka hapa na ushuhuda, utatoka hapa na testimony, utatoka hapa na baraka.
you will leave here with a testimony. You will leave this place with a testimony.
Tunamaliza sasa Isaiah chapter 49. Tunamaliza sasa Isaiah 49 verse 23 to 26. Tunamaliza sasa. You are Alpha. Isaiah chapter 49. 49. 49:23. Na wafalme watakuwa baba zako wa kulea. Sikiza hii. Na wafalme watakuwa baba zako wa kulea, na malkia za mama zako za kulea. Watainama mbele yako kifundifundi na kuramba mavumbi ya miguu yako. Nao utajua kuwa mimi ni Bwana, tena waningojao watatayarika. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi la waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi lao na wafungwa wake aliye hodari watakapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako, na Mwokozi wako ni mwenye enzi wa Yakobo.
Isaiah 49 verse 23 to 26.
Ehe.
Kings shall be your foster fathers, and their queens your nursing mothers.
Ehe.
They shall bow down to you with their faces on the earth, and lick up the dust of your feet. Then you will know that I am the Lord, for they shall not be ashamed who wait for me. Shall the prey be taken from the mighty, or the captives of the righteous be delivered? But thus says the Lord, even the captives of the mighty shall be taken away, and the prey of the terrible be delivered. For I will contend with him who contends with you, and I will save your children. I will feed those who oppress you with their own flesh, and they shall be drunk with their own blood as with sweet wine. All flesh shall know that I, the Lord, of your Savior.
Yaani inasema aje? Inasema aje? Inasema hivi, yeah, wafalme watakuwa ni baba zako wa kukulea
Kings will be your earthly fathers to raise you
pamoja na wake zao,
with their wives,
na wale ambao walikutesa na wale ambao walikuinukia.
and those who oppressed you, and those who stood against you.
Maana wakiinukia watoto wetu
Because when they stand against your children, they are rising for us.
wanatuinukia sisi, kama vile Mungu anasema
Like how God is saying, who jokes with you, jokes with the Lord.
achezaye na nyinyi anacheza na mimi. Sasa hapo inasema nini? Inasema hivi, yani baba, yani inasema ni mama wale wa ambao ni wake wa nani? Wa wafalme watakuwa mama zetu wa kutulea. Oh, naonaje hiyo? Tafsiri kwa ufupi tu, kwa ufupi tu.
Wives of kings will be your mothers to raise you. That's what the Lord says.
Wanaoteta nawe nitawalisha nyama zao wenyewe
Those who stand and quarrel with you, Lord will feed them their flesh.
na kunywa damu yao wenyewe.
He will feed them with their blood.
Na wale ambao walipigana nawe
And those who fought you,
watakuja na kuinama na kulamba mavumbi ya miguu yako.
they will lick the dust of your feet.
Mwaka wa 26 hakuna atakaye kuonea.
2026, there is no one who will oppress you.
Wale ambao walikuacha kwa sababu ya njaa, wale ambao walipigana na wewe, Wakifilisika wewe utainuliwa.
Those who left you because of hunger, those who With you. When they are going down, you will rise.
Watakuja na kuinama kwako.
They will come and bow for you.
Kile waliandika Mungu atafuta.
Whatever they wrote, Lord will erase.
Kile walikuandikia Mungu atafuta.
Whatever they wrote, Lord will erase.
Watainama kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo.
They will bow on your feet in Jesus' name.
Watajaribu kushindana na wewe,
They will try to compete with you, but they will not.
lakini watakushinda. Watakuja mfanye kazi na wao.
Generations and worlds will come to work with you.
Mataifa watakuja mfanye biashara pamoja.
Nations will come to work with you.
Wafalme watakuja na wakupatia kazi.
Kings will come and they will give you work.
Inaposema hivyo inasema nini?
What is it saying?
Inasema upate kazi za county, ufanye kazi na governors, ufanye kazi na MCAs, ufanye kazi na watu wazito.
You will get jobs in county. You will work with governors. You will work with MCAs. You will work with big names.
Hivyo ndivyo maandiko inamaanisha.
That's what the word says.
2026 hautapitia shida tena, hautapitia mateso tena.
2026, you will not go through problems again. You will not face problems again.
Mungu ameamurisha kutoka mbinguni ya kwamba wafalme watakuja pamoja na wake zao ili wakuja kutusupport.
Lord has released this word today. Kings will come with their wives. They will come to support you.
Njaa ikuondokee leo kwa jina la Yesu Kristo.
You will not run out of food.
Baada ya ibada hii watu 20 watapigiwa simu.
After this service, many people will get phone calls.
Baada ya ibada hii, ibada ya kwanza ya mwaka, kuna mtu atapigiwa simu.
After this service, first service of the year, people will get phone calls.
Utaambiwa wewe ndiye so and so.
People will be called by their names.
Wewe ndio niliona simu yako last year.
I saw your phone call last year.
I'm sorry nilifanya kusahau.
Sorry, I got forgot.
I'm sorry nilifanya kusahau.
Sorry, I forgot.
Unaweza ukaripoti Monday kwa ofisi yangu.
Can you report to my office on Monday?
Unaweza nitumia dokumenti zako.
I went through your document.
Hao ndio wafalme ambao Mungu atatuma
Kings that people will send in your lives from today.
katika maisha yetu kuanzia leo. Mungu amesema ya kwamba sasa usihuzunike tena.
Lord is saying now, don't get frustrated again.
Umeningojea vya kutosha.
You've waited for so long.
26 nitakuja.
2026, I'm here.
Nitakufuta machozi.
I'll wipe your tears.
Nitakufuta machozi.
I will wipe your tears.
Nitachange maisha yako.
I will transform your life.
Piga shangwe jameni ya
Shout for the Lord.
Wachana na watu ambao wako na wazimu.
Leave people who are mad.
Wachana na watu ambao hawajui kule wanaenda.
Leave people who don't have a direction.
Wachana na watu ambao wanakuonea wivu.
Leave people who are jealous about you.
Amini Mungu peke yake.
Trust the Lord your God.
Amini Yesu peke yake.
Trust the Lord of your God.
Atakupatia watu wazito kuliko wao.
He will bring people.
Atakupatia kazi zito kuliko ile ya kwanza.
He will give you job.
Utukufu wa nyumba yako utakuwa mkubwa.
Your glory of your house will be mighty.
Ukifika kwa nyumba leo na kutuma,
Today, as you go to your house,
anza kufanya mahesabu vizuri.
start calculating afresh.
TV gani inaweza ingia hapa?
What can fit here?
Inchi gani zinaweza ingia hapa?
What exactly can fit in this place?
Kiti gani inaweza ingia hapa?
What exactly can fit here?
Piga mahesabu ya kitchen yako vizuri.
Do your own calculations well.
Ni kazi gani inaweza ingia hapa?
What can fit in this place?
Piga mahesabu dirisha yako vizuri.
Do your own calculations again.
Ni curtain gani inaweza fit hapa?
What curtain can it fit on my window?
Enda utafute duka ambao unataka.
Go look for a new shop today.
Hata kama huna pesa, enda tu ulize hii duka ni pesa ngapi.
Even if you don't have money, challenge yourself and ask the rent of that place.
Enda ulize hii gari ni pesa ngapi.
Go ask how much does that car cost.
Ingia kwa mitandao watumie message.
On those people on the platform, ask them how much are those cars.
Waulize gari ni pesa ngapi. Na kuambia tu waandikie message.
Send a message to them.
Jaribu kubageni tu kwa hiyo mitandao.
Try and ask on those platforms.
Usitake kujua kama uko na pesa.
Don't limit yourself financially.
Bageni hizo TV kwa mitandao.
Go to those platforms.
Wewe usijali pesa toka wapi.
Don't mind where the finance will come from.
2026.
2026.
Mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo.
There is transformation in Jesus' name.
Mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo.
Transformation in Jesus' name.
Wachana na watu ambao wako na wazimu.
Leave people who are not with their direction.
Tembea na watu ambao wako sober.
Deal with people who are sober.
Watu wako sober kiakili.
People who are sober brain-wise.
Watu wako sober kimawazo.
People who are sober mind-wise.
Maana utaenda mbali mwaka huu.
Because 2026 is a great year.
Jaribu kuuliza mashamba ni pesa ngapi.
Go ask how much that land costs.
Jaribu kuuliza kampuni kubwa inalipa aje.
Go ask how much that company pays.
Usiangalie masomo yako.
Don't be limited by your education.
Bwana atafanya miujiza.
Lord will do mighty.
Kuna mtu anaandaliwa na ndege anakuja umjui.
There is someone prepared for your destiny.
Kuna mali ambayo inakuja na meli ambao huoni.
There are things coming that you don't see now.
Wazungu wanakuja ambao huoni.
People are coming for you.
Uzao wa tumbo wako unakuletea baraka na huoni.
Children of your offerings will bless you.
Utaheshimika kwa jina la Yesu Kristo.
You will be respected in Jesus' name.
Enda na ubarikiwe in Jesus name.
Go and be blessed in Jesus' name.
Piga shangwe jamii.
Shout to the Lord.
Na wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa na kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo.
Those, they will drink the blood of their own bodies in Jesus' name.
Watakulana wenyewe, maana yake
Yeah.
mmoja atakuwa anaenda anauma mwingine,
They will bite each other in Jesus' name.
mwingine anauma mwingine,
They will bite each other in Jesus' name.
wanadungana wenyewe
They will poke each other in Jesus' name.
kwa sababu mmependeza Bwana.
Because you have pleased the Lord.
Mpendeze Bwana ili uishi.
You have pleased the Lord.
Mpendeze Bwana ukule vizuri.
Please the Lord for your life to be amazing.
Ukimpendeza Bwana, hautasikia gharama ya maisha.
When you please the Lord, you will not be
Hautasikia nyumba ikiwa na pesa mingi kulipa.
in a situation where you can't pay your rent.
Hata hautakuwa unakula chakula ati kwa sababu huna pesa.
You will not be fed because you don't have money.
Mwili wako ndio utaamua leo nikule nini.
Your body will decide, what am I taking for today?
Si mfuko utasema, ni mimi ndio nitasema leo sitaki kula sukuma.
It's not your pockets. It's the Lord who says.
Wachana mambo ya mfuko sasa.
Don't be limited by your pockets.
Maana anayefanya kazi ni mtakatifu watakatifu.
Because who is working is holier of the holy.
Atajaza mfuko wako.
He will fill your pocket.
Atajaza mfuko wako.
He will fill your pocket.
Atajaza nyumba yako.
He will fill your house.
Mimi nikitoka hapa leo, naenda kupima ukuta wangu vizuri.
When I leave this place today, I will measure the walls well.
Nijue hapa ni inchi ngapi za TV.
How much inches feet here?
Na zile nitapata, nitaambia Bwana Yesu, nimepata hizi.
What I will get, I will tell my Father in heaven, this is what I've got.
Kazi ya pesa ni kazi yake. Kazi ya pesa ni yeye atapeana.
Money comes from the Lord in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Hey, shangilia Bwana. Hey. Kwanza umeimba vizuri. Next week na kusurprise.
Amen.
By Tuesday nitakuletea surprise.
Amen. Amen.
Umenishikilia huduma vizuri na anga.
Amen.
It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about,
It's all about you.
it's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus.
It's all about you.
Wacha tumalize.
Let's finish.
Isaiah 54, 10 and 17 tunamaliza. Mimi kwangu Yesu ni faida kubwa.
In my life, Lord is of big benefit.
Mimi kwangu Yesu sifananishe na nini?
I don't compare God with anything in my life.
Mimi kwangu Yesu ni kitu nisema aje?
I don't know what to say, how God is big in my life.
Maana maisha ili change.
Because Lord has changed my life.
Isaiah 54 verses. Hiyo ndio kitabu ya mwisho namaliza. Hey.
Nani hapa hana kiti
Who here doesn't have a furniture in your house?
kwa nyumba yake? Enda upige mahesabu.
Go do a calculation.
Nani hapa anapiga na koko?
Who is using paraffin to cook?
Enda upige mahesabu.
Go do a fine calculation.
Enda upige mahesabu.
Fine calculation.
Nani hapa alienda driving school?
Who doesn't have a school fees?
Hautaendesha gari zenyewe forever.
You will not drive other people's cars forever.
Uendeshe yako.
You're driving yours in Jesus' name.
Nani amesoma?
Who is learned here?
Au kusoma ufulie watu nguo?
You didn't study and learn to be washing other people's clothes.
Naomba upate kazi yako.
You're going to get your own job in Jesus' name.
Nani anapenda biashara hapa?
Who loves business?
Enda upate biashara.
Go get business in Jesus' name.
Pokeeni in Jesus' name.
Receive in Jesus' name.
Isaiah 54. Naweza hubiri lakini muda uniruhusu. 54:10. Maana milima itaondoka, vilima vitaondolewa, bali wema wangu utaondoka kwako, wala agano langu la amani haitaondolewa, asema Bwana akurehemuye, ewe uliyeteswa. 11. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa. Tazama, nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako ya almasi. Yaani hiyo ni milango ya gold, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa ni nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa. Na mbali na hofu, kwa maana itakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muuzi avutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba muharibu ili haribu. Kila silaha itakao fanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Soma
Isaiah 54 verse 10 to 17. For the mountains shall depart and the hills be removed, but my kindness shall not depart from you, nor shall my covenant of peace be removed, says the Lord, who has mercy on you. O you afflicted one, tossed with tempest and not comforted, behold, I will lay your stones with colorful gems and lay your foundation with sapphires. I will make your pinnacles of rubies, your gates of crystal, and all your walls of precious stones. All your children shall be taught by the Lord, and the great shall be the peace of your children. In righteousness you shall be established. You shall be far from oppression. For you shall not fear, and from terror, for it shall not come near you. Indeed, they shall surely assemble, but not because of me. Whoever assembles against you shall fall for your sake.
Aye.
Behold, I have created the blacksmith who blows the coal in the fire, who brings forth an instrument for his work, and I have created the spoiler to destroy. For no weapon formed against you shall prosper, and every tongue which arises against you in judgment shall not condemn. This is the inheritance of the servant of the Lord, and the righteous is from me, says the Lord.
Enda ukaandike ibada hii mahali.
Go write this service somewhere.
Screenshot your verse na enda weke mahali.
Go screenshot that verse and put it somewhere.
Maana hivi karibuni
Because coming days,
utaona maadui zako wakiisha.
you will see your enemies perish.
Utaona wengine wakikopa msamaha.
You will see others coming to.
Utaona malipo yasiyo haki.
You will see God Fighting for you.
Wengine watajilazimisha mkuwe mafriends.
Many will force themselves to be friends with you.
Wengine watakutafuta kwa mitandao ya social media.
Many will look for you in social media
Maana utasikia tu uvumi vile unaendelea.
because they will hear of what God is doing.
Na waliokuhukumu na kukulaani,
Those who condemned you,
hiyo laana tunairivasi kwa jina la Yesu.
we are reversing that curse back to them.
Laana zote tunareverse ende kuzimu.
We are reversing that curse back to them.
Na yeyote aliye na silaha kukudhuru, hiyo silaha itavunjika.
Whoever has a weapon to harm you,
Hiyo silaha itavunjika
the weapon will perish.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Ubarikiwe cha lazima.
You'll be blessed by force.
Hata kama baraka hazitaki zitakuja.
Even if the blessing don't want to follow you, they will come to you.
Hata kama hazitaki zitakuja. Hata kama kazi itaki itakuja.
Jobs will follow you.
Tutaforce hiyo mchawi achomeke na achilie mali yako.
We'll force that witch to leave everything.
Tutaforce hiyo adui achilie maisha yako.
We will force that witch to leave everything for you.
Tutaforce magonjwa ikuondokee.
We will force sickness to flee from you.
Mwili wako si wa magonjwa.
Your body is not temple for sickness.
Kwenu si kwa kuzika watu.
Your home is not for burying people.
Maziko isikue kwenu. Ajali zisikuue.
Accidents will not kill you.
Hey. Wewe unafikiria injili iko nayo, wakifika sasa nyumba kwa hey, hiyo na acha mchezo. Pata amani kwa jina la Yesu Kristo.
Receive peace in Jesus' name.
Watoto wako watafundishwa na Bwana.
Your children will be taught by the Lord.
Watakuwa tu wana praise kwa nyumba wakiwachia TV.
They will praise in the house because of God's glory.
Hawataangalia nyimbo za kule, eh? Hawataangalia nyimbo za dunia.
They will not desire and thirst for earthly songs.
Wataangalia movie za Jesus.
They will follow Jesus' songs.
Wataweka nyimbo za Mungu kwa nyumba.
They will listen to God's song.
Wakishika simu tu watafungua habari za Yesu Kristo.
When they hold phones, they will search God's word.
Watafundishwa na Bwana
They will taught by God in every day.
kila siku. Yesu atakuwa ni Mungu wao.
Lord will be their God.
Upokezi baraka tunapoanza ibada ya mwaka.
Receive this blessing as we start the year.
Watoto wako wasiwe kufanya utoe machozi.
Your children will not make you tear up.
Wasiangukia mikono ya watu wabaya.
They will not fall on oppressors' hands.
Wasiwahi jipata kwa situation ambayo itakufanya ulie.
They will not find themselves in a situation that will make you tear up.
Usiwahi sumbukana wao tena kutoka leo.
They will not make you cry in Jesus' name.
Tunapowaleta kwa hii madhabahu leo, kama Ayubu,
As we bring them on the altar, as Job,
watabarikiwa na wataenda mbali.
they will be blessed and they'll go far.
Nasi tutabarikiwa kwa sababu tumefuata njia za Mungu.
And we'll also be blessed in Jesus' name. Because we are following God's footsteps.
Maana wao wanabarikiwa kwa sababu ya sisi.
Because they'll be blessed because of us.
Wanabarikiwa kwa sababu ya sisi.
They are being blessed because of us.
Kwa sababu sisi tunafuata njia za Mungu.
Because we are following God's path.
Sisi ndio chanzo cha baraka zao.
Because we are the start point of their blessing.
Ndio maandiko ikasema aje?
That's what the word says.
Uzao wa mwanamke mchawi umelaaniwa.
Offsprings of a witch is cursed.
Uzao wa mwanamke mchawi utalaaniwa.
Generations of witches are cursed in Jesus' name.
Lakini uzao wa wateule
But offerings and generations of the holy ones, they are blessed.
watabarikiwa. Bwana akufute kila chozi.
Let God wipe each and every tear.
Mwaka huu ukupatie matunda.
This year be fruitful for you.
Zingatia kutembea katika njia za Mungu
Keep on walking on God's path
kwa sababu watoto wako.
because of your children.
Umeelewa wokovu ni nini leo?
Have you understand the salvation?
Si kuokoka peke yake.
It's not being salvation alone.
Inasimamia mpaka uzao wetu.
It stands for the generations to come.
Wale ambao tunawazaa.
For the ones that we are.
Kwa sababu umeokoka, wewe utakuwa ni mwavuli kwa watoto wako.
Because you're saved, you'll be an umbrella for your children.
Utakuwa ni mwavuli kwa generation yote.
You'll be an umbrella for your generation.
Mahali watoto wako wanaenda tu,
Wherever your children will go,
wakikutana na uovu,
if they get
umbrella yako inasimama.
the umbrella that covers them will stand.
Wakikaribia mabaya,
If they see worse things,
umbrella inasimama.
the umbrella covers them.
Umbrella inasimama.
Umbrella covers them.
Wakati wa kifo,
On times of death,
umbrella yako inasimama.
the umbrella covers them.
Mungu ako hapa.
Sangine wanga najaribu kumtafuta. Najaribu kumtafuta nishike.
Many a times I try and look and touch the Lord.
Kuna saa na feeling hiyo nguvu za Mungu mpaka naanza kumtafuta.
There are times I feel the presence so strong that I want to touch him.
Ukuje tu nikuone nikushike. Nasikia tu ako hapa lakini simuoni.
There are times I feel the presence too strong that I want to touch the Lord.
Najaribu kumtafuta, uko wapi?
I try to seek and touch the Lord,
Lakini na feel presence yake.
but I just feel his presence.
Kuna kisima cha maji kimetobolewa hapa.
There is a new well here.
Na watu watatoka mataifa na kuja kuchota maji hapa.
Many will come from nations to come and get water from this well.
Miaka 2 imeisha, niliona mti umemea hapa.
2 years ago, I saw a tree from this place.
Mti ambao uko na matunda mengi.
A tree that has many fruits.
Na nikaona watu wakikuja na kuchuna.
And I saw people coming and taking out the fruits.
Kuna kisima cha maji kiko hapa.
There is a new well here.
Na watu watatoka mbali na kuja kuchota ya maji.
Many will come from nations to come and take the water from this well.
Na kupokea baraka zao. Usizoee madhabahu.
Don't get used to the altar.
Kaa na madhabahu na heshima.
Respect the altar.
Ukikaa na madhabahu vizuri,
When you respect the altar,
utakuwa umetimiza sheria za Mungu.
You love
Utakuwa umetimiza sheria za Mungu.
You'll have aligned with God's rules.
Nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Asante sana kuungana na ibada zetu.
Thank you for participating and attending our service.
Unaweza ukatufollow kwa hiyo channel yetu ya YouTube.
You can follow us on that YouTube channel.
Unaweza ukaweza kuconnect na sisi
You can connect with us through that channel.
katika akaunti za TikTok,
On our TikTok account, Joseph Kyalo Ministries, and God will bless you.
Joseph Kyalo Ministry, na Mungu atakubariki. Shalom, shalom, God bless you.
Shalom, shalom. May God bless you.